Naenda kusoma nyumbani. Waefeso 5. Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Ile sura ya 5 amesema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye aliwapenda ninyi. Tuenende kama watoto wanaopendwa, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Wewe umeokoka, unataja uasherati wa nini? Eh? Jamani, Bwana asifiwe. Tutulie kidogo hapo. Hivi wewe umeokoka, hasa uasherati unautaja wa nini? Unautaka? Unautaka? Unautaja wa nini? Anasema hivi mstari wa 3 ile 5 wa Efeso 5 mstari wa 3 anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa tusiyafikirie na kukumbuka yale ya zamani, tuyaache, yamekwisha kupita. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Singesema amina zaidi. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake takatifu. Tusome Waebrania 2, ile ya siku zote tunaisoma mara nyingi, lakini leo nimekuja soma kwa namna nyingine. Waebrania 2 anasema mambo ya kufanya baada ya kuokoka. Mmojawapo ni hili hapa. Naomba unizingatie jamani, naomba nifuatilie vizuri. Sawa, tumishi wa Mungu, nifuatilie vizuri ili upate faida. Anasema mambo ya kufanya baada ya kuokoka, anasema jambo jingine ni kujali, ni kujali wokovu. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema jambo jingine la kufanya baada ya kuokoka, lazima ujali wokovu wako. Tujali wokovu. Ningesikia ameni ningepata faraja. Anasema sisi je, tutapataje kupona? Jamani, Bwana asifiwe. Anasema sisi je, tutapataje kupona? Haleluya. Watumishi wa Mungu, tutapataje kupona? How shall we escape? Tutapataje kupona kama hatutajali wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Tutapataje kupona? Kwa lazima tujali wokovu. Jali, uthamini wokovu wako. Ikiwa umekwisha kuokoka, jambo la kufanya ni kuthamini, ni kujali, ni kuwa na attention kubwa kwamba nisije nikakosea kwa Mungu. Lazima ujali wokovu wako. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.